Unajua maisha yangu yote sijaijua story ya mziki nini. Kwanza hata sikuwa napendanga mziki sana.
Hmm?
So after form 4 Gengetone ikatokea, nashangaa kwani hao vijana unaimba tu hivi, as in unaandika tu unaimba, unatoa ngoma, una hit, unakuwa na pesa.
Ehe.
Aje, wacha pia mimi nijaribu. Kuna anko yangu tu fulani tu anashangaa, ai, sinajua huyu mtu.
Huyu si ni mtoto wa nani?
Hapana, ikabidi amepiga picha, amepiga picha alafu akapigia babangu ati, kwani mtoto wako anaimba? Ai, anaimba nini? Hawezi kuwa anaimba. After form 4 mimi nikaanza tu, niliendea babangu nikamwambia nisaidie 7000, akanipea 7000, nikaenda Gikomba nikachukua beli ya slippers.
Hajawahi kuambia usiimbe hivi? Ah.
Ashaniambia tu unaweza jaribu gospel. Nikamwambia naweza penda lakini kama unataka tu tulale njaa.
Eh.
Ngoja. You mean gospel utawala?
Njaa.
Kiaje, hebu tell me your argument.
Vibe ni kali, vibe ni noma. Mi kwanza nasikizanga Arbantone sana. As in vibe ni catchy nini.
Aha. Ah.
But hapana. Bado as in si kitu yangu.
Okay, reasons why sio kitu yako.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my Pia niseme hivi, ukitaka ngoma yako ihit, yaani ukitaka ngoma yako itembee na ipendwe na watu wengi, mkalishe kwenye ngoma yako and it will hit. Ameweza kufanikisha ngoma nyingi sana, ameweza kufanikisha hits nyingi sana hapa nchini, na pia ameweza kusimama kama msanii ambaye anajitegemea kama solo artist, and today he's our guest. He goes by the name Fathermoh. Karibu sana bro. How has it been, bro?
Manze imekuwa hard na pia imekuwa sweet. Bitter sweet. Lakini sasa tunang'ang'ana tu Saturday.
What's the bitterness in your story?
Kuanzisha Fathermoh as a brand. Imekuwa na mambo mob. Lakini tushafika. Tuko hapo.
Aha. The sweetness kwenye story yako so far?
Mfuko tu kujaja kidogo.
Uko busy karibu kila weekend.
Ni God.
Show gani utaitisha wewe? Yaani utaki ifanye vizuri ukose kumuita Fathermoh. Utakuwa unafeli. So that's a great thing, by the way.
Nashukuru.
Real names kwa mtu ambaye afahamu your real names, kama ungependa labda mtu ajue. So you have a choice. So you have a choice maybe to maintain, utaki
Yeah.
ni siri.
Hiyo ni yangu tu personal tu ya wewe ni mtu mwingine.
Utaki watu wajue.
Hey.
Would you care to tell us your real names?
Wewe ni msetu mwingine.
So utaki umtaje hapa.
Yeah.
Alright, so tuje kwa Fathermoh. Hili jina Fathermoh ilitokea?
Kwa my real name. But saa ilikuwa jina yangu yote short form ilikuwa Mo. Sasa walikuwa wananiita Mo, Mo, Mo. Sasa tulikuwa tunachezanga football kitambo. Nikifunga sana nita Fathermoh, Fathermoh, lakini sikuwa naipenda nikiwa primary. Ndio time nimeanza muziki nikichagua jina niko na sinanga nickname nyingine, acha tu nijiite Fathermoh nilipewa.
So you didn't like your name at first?
Yeah.
Hili jina ulikuwa ulipendi?
Interesting.
Kabisa.
Suppose ungekuwa ujiite jina lingine ungejiita?
Sasa hiyo ndio ilikuwa noma. Sikuwa nayo. Sasa hiyo niko na tu niende hiyo.
Yenye unapenda.
I say, umegrow up wapi?
Kwa Maroc.
Hapo ndo ulizaliwa, yani wewe ni mtoto na hii.
Babangu ni yule msee hapendi kuhama. So nimegrowia huko, nimeishi huko.
Okay. Growing up, unaweza kusema kwamba vitu gani ambavyo unaweza sema kwamba umejifunza na life, especially ukiwa komaa?
Manze lazima ujitegemee. Sio itegemea msee. Alafu hard work manze pays. Hard work pays.
Okay.
Hawezi kaa tu umekaa tu alafu una expect uletewe chakula kwa meza.
Aha. Aha.
Lazima uitafute.
Ni ukweli. Fathermoh. Na actually kwenye hii interview Fathermoh umeanza kumtaja father kabla hujataja mama. So ningependa kujua, tell us something about your dad.
Kai, hey, niko na words mob. Lakini as in amekuwa hapo all through. Amekuwa hapo as in, unajua kuna time amekuwa a solo parent for the longest, unaona?
Oh. Mom?
Sa alipass kitambo.
Oh, pole.
Pole sana.
Sa unaona hiyo time kwanza ngoja kwanza niingie form 1.
Aha. Oh.
Sa amekuwa hapo, tumeng'ang'ana na yeye nini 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 nini, so nakuanga nimemthank mbaya sana.
Yaani single dad, umeelewa na baba hata hakufikiria kuleta mke mwingine?
Sa hii ndo
Oh, ilibidi msaidizi muhimu. Lakini aliwa raise akiwa peke yake baada ya wow.
one man. Na unajua tuko watatu, sa hiyo kung'ang'ana na Sasa at least pia namsaidia saidia.
Wewe ni wangapi, wa kwanza au wa mwisho?
Mimi ni wa pili.
Wewe ni wa pili. Nyote ni watoto wa kiume? Oh.
First born ni msichana.
Alafu wa mwisho?
Last born ni kijana.
Oh, so mabozo.
Mboi wawili, dem mmoja.
Maboy wawili, msichana mmoja.
Aha. Budako ashai kupunish?
Mara moja.
Kutandika?
Mbaya sana.
Ulikuwa umefanya? The last time alikuchapa?
Fuck. Ay, pole.
It's okay. The last time.
Kai, nilido nini? Siwezi kumbuka, lakini ilikuwa tu kitu
Alikufanyaje?
ilikuwa war.
Punishment alikupatia?
Si ilikuwa tu war. Unajua tu mzazi.
Kukuweka makofi bako.
Mavidevu.
Eh? Eh?
Mbaya.
Okay. Wewe ni kijana ambaye naamini kwamba umeface a lot growing up, unajua. Na kuna vitu ambavyo umevifanya shuleni. Nikurudishe, umetaja ulikuwa unacheza sana boli. Ukiwa class 8 bado ukiwa primary actually ulikuwa unacheza boli.
Yeah.
So hii talanta yako ulianza kuigundua wakati uko primo ama hii ni baada?
After mimi hata sijai, unajua maisha yangu yote sijaijua story ya muziki nini. Kwanza hata sikuwa napendanga muziki sana.
Alo?
Hadi tukianga tuseme road trip, tukienda mashow, watu wanaimba, as in watu wanaeka ngoma wanaimba, wanauliza kwani wewe hujuangi kitu lyrics zote.
Eh?
Naambia mimi sikuwa nasikianga ngoma kitambo.
Eh.
Alafu nikiingia high school, si tulikuwa wale wasee wa kupiga drums madesk watu wakiimba.
Eh. Eh. Eh.
So after form 4 Gengetone ikatokea.
Eh.
Nashangaa kwani hao vijana unaimba tu hivi, as in unaandika tu unaimba, unatoa ngoma, una hit, unakuwa na pesa. Aje, wacha pia mimi nijaribu. Hivyo ndo nikaanza kuwrite.
Interesting.
Like seriously, ilikuwa okay, muziki ulikuwa nje,
Peer pressure kabisa.
lakini hiyo kusema wacha nijaribu na mimi pia ni make money.
Peer pressure.
Peer pressure. Kadhaa tumesikia hiyo.
No, that's the first one ever. Mara nyingi nakuanga, oh, baba yangu, mama yangu, dream, niliota or something.
Eh.
That's very interesting. Yeye alifanya for by the way. Na by the way kuja kawa a hit and a brand like him.
Na hapa ndio peer pressure inaleta faida. Kuna ile peer pressure ambayo inaweza kupeleka pabaya, na hii ndio ile peer pressure ilimfanya Mungu amfungulie milango, na sasa hivi Fathermoh is a father.
Positive. Exactly.
Katika game pia ni father, sijui chini ya maji tutulie, nitakuja kuambia. Ana vitu vingi sana vya kusimulia, atakuwa anatusimulia, but kuna kitu mingi napenda kujua. Uliingiaje studio? Wewe ni mtu ambaye unasema kwamba you were trying.
Yeah.
But uliingiaje, who took you to the studio and to make the hit ambayo ilikuwa ya kwanza? Ilikuwa ngoma gani ya kwanza?
Wagithomo.
Wagithomo. So how did you get there?
Sasa nimeanza kuandika andika, nilikuwa naandika mangoma kadhaa tu as in unajiwekea kwa simu.
Eh.
Nikapata producer fulani hapo alikuwa ananilipisha 800 kurecord.
800 bob.
800 bob.
Ala?
Wallahi,
Mtaani?
alikuwa na bed sitter, so alikuwa na studio hapo ndani. So alikuwa anaifanya tu.
Eh.
Haikuwa serious, as in unaenda una download beat, unaenda kwake, unaandika ngoma, una record.
Eh.
Sasa ni ile na pia 800 nilichanga.
Eh.
So nikachangishiwa 800, nikaenda studio, nikaimba Wagithomo.
Mm. Mhm.
Nikatumia Joface. Hiyo time Joface alikuwa amechacha, as in anapata makolabo na wasanii, anaimba na wasanii wa Gengetone wengi. Nikam DM, yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kunireply.
Ah.
Nikamwambia acha nikutumie kazi zangu uone, nikamtumia, akakuwa interested, tukapatana.
Eh. Ah.
Akanipeleka Black Market Records, tukarecord, ngoma ilikuwa yake. Juu sasa mi sina pesa ya audio, quality audio, sina pesa ya video.
Eh.
So nikamwambia we fanya, we ni yeye ndo afanye niomoke sasa, nimekuachia sasa.
Ah.
Ndio tukafanya Githomo.
Eh.
Kwanza hiyo time the first song he ever wrote, naona ilikuwa kwanza ilikuwa 4 hours 10,000 views. I'm like what?
Eh?
Wow.
Hiyo Wagithomo?
Sasa iko 2.7 million.
Whoa.
Ngoja, uliandika tu from scratch. What inspired the song?
Ex wangu tu fulani.
Haya.
They had to be ready.
Haya. Ex alifanyaje?
As in hiyo ngoma inaendanga kumbe dem John Ngeus wa Githomo.
Wala alikufanyia nini?
So alikuwa anakaa poa nini nini, but hakuwa anavaa hiyo kilemba.
Eh. Oh, yeye alikuwa anavaa kilemba.
Sasa ni ile tuko na yeye nini, akaanza maringo maringo, oh, siku moja tunampata tu na kilemba anaenda church na zile nguo zao.
Eh.
Ndio nashangaa kumbe udem ni Ngeus wa Githomo.
Ah. Ilikuwaje, alikubreak heart labda? Ama ulimwacha kwa sababu?
Alianza tu maringo.
Sasa kilichokufanya wachana naye ni
As in, naweza sema nini, nikalipata mtu tu mwingine tu mwenye amezoza.
Ah.
Sasa ni ile I'm like tunapatana naye shanga, ai, na hiyo maringo yote. Ni kumbe unaweza vaa hivi.
So ulipatana naye ndio ukagundua.
But naheshimu religion yao. Anasema tu ile vile alikuwa, au ungejua ni msichana anaweza kuwa hivyo.
Ah. Na wanakuwa mademo kuna heshima zao sana. Unajua wanatunzwa na mila na dini ambayo inawafanya wawe na misimamo tofauti sana.
Mm-hmm.
Ah.
Sasa niko like ngoja vile ulikuwa na ringa, unajua saa yeye sasa akai mtu ako na hiyo tabia ya, unaona.
Wakidhomo.
Sasa ndo nikamuimbia hiyo.
Ah.
We.
Alafu so watu walikuwa like kai hujaimba umetry nini, wanasema watu wakasema ni bahati. Ah, oh, ni bahati tu yako, kawa wasee wengine wa Gengetone.
Eh.
Unajua watu walikuwa tu wanatoa ngoma as in, zinaenda tu.
Eh.
Jua hiyo kulikuwa na hiyo era.
Eh.
Sasa nilikuwa na pressure, so what next? Tukakaa almost a year hivi, nikatafuta tena Joefes, tukaimba Shamra Shamra 10 million views.
Eh. Ah, yaani kila ngoma ukifanya inaenda.
Second song yani.
Imagine.
We.
Wewe, hii yako ni Mungu alikupatia. Honestly, unaona what you touch inakuwa dhahabu.
Yeah.
Ngoma ya kwanza ilipanda.
It.
Ya pili kaenda
Ya pili,
Zaidi.
kabisa sasa.
ha, budako, your dad now. Babako alijuaje kwamba unafanya muziki and did he support you or accept you doing music?
So yote Gengetone, unajua Gengetone ilikuwa na hiyo as in assumption ya kila ni chafu chafu nini, so nilikuwa na uoga ya kumwambia. Sasa yeye alikuwa anaenda tu kazi, anarudi usiku, ananipata tu hapo ya juu nini na happen.
Ehe.
So after Wagithomo, obviously lazima zianze kuchezwa kwa mix nini nini.
Eh. Eh.
Kuna uncle wangu tu fulani tu anashangaa, ai, sinajua huyu mtu.
Huyu si ni mtoto wa nani?
Hapana, ikabidi amepiga picha, amepiga picha alafu akapigia bango ati, kwani mtoto wako anaimba?
Eh.
Ai, anaimba nini? Hawezi kuwa anaimba. Sasa akamtumia picha, lakini babangu hakuongea. Yeye alirudi tu home, akatulia.
Eh.
Ikakaa almost a month. Sasa after Shamra Shamra ndio akaanza akakaa tu akaniuliza, una plan kuniambia unaimba siku gani?
Eh.
Naambia umejuaje? Nani ati alikuwa anajua alijua a month ago, hadi akanionyesha alitumwa picha like a month ago.
Ehe.
Nikamwambia, akaniambia kaina inaleta do. As in, ni kitu niko sure ni haingekuwa inaleta do angejam.
Angejam, lakini as long as Ah.
Juu asikiangi hizo ngoma. Lakini juu aliona, kaina kusaidia kwa sawa.
So nikuulize, hustle yako ya kwanza ambayo imekuingizia do ni usanii? Haujaipiga hizi vibarua ama vihustle vingine?
Mimi siku moja sikuwa napenda kuajiriwa, as in hiyo kuajiriwa kwa akili yangu ilikuwa sasa, nilikuwa after form 4 mimi nikaanza tu, niliendea babangu nikamwambia nisaidie 7000, akanipea 7000, nikaenda Gikomba nikachukua beli ya slippers, biz ikaanza.
Ehe.
Nice.
Oh, ushapiga biashara ya kuuza maslip?
Maslipo zile za 60, zile zinakuwa zimeandikwa Umoja.
Eh. Ulikuwa unauza huko Morocco?
Baya sana.
Una shop ama?
Ai, shop gani? Natandika hapo gunia naziweka hapo.
Eh.
Nikatoa estate. Bila aibu.
Hi.
Ah, nice.
Hadi after Wagithomo nilikuwa naipiga tu. Watu wanapita hapo, msanii msanii.
Nice.
Lakini bado unauza slippers. Ilikuwaje pa ukaja ukaacha kuuza?
Sasa si mziki.
Ulikuja tu ukasema now.
Mziki vile mziki ilikuja, ilikamna
Eh. Na baraka.
hiyo time nilikuwa napata to do to do.
Eh.
Unajua in a week nilikuwa nakula kitu ka 1500 nikiuza slippers. Sasa lakini mziki imeanza, naanza kupata more than.
Ah. The 1500.
Sasa naona mbona sasa niendelee na hiyo.
Ah.
Nikabaki tu mtaani nikiimba tu.
Ah. Aha.
Ah, I love your story.
I'm sure wakati unaanza, wakati ukiwa home hauko umeweka hizi locks, hizi hairstyle yako hiyo.
Obviously.
Ulikuwa tu uli.
Good boy.
Baba yangu alikuwa mnoma.
Sasa ile siku ya kwanza ulipoweka lock sasa, reaction yake ilikuwa?
Sikuwa kwa nyumba yake. Sikuwa kitambo.
Oh, ulikuwa ushatoka? So alipokuona sasa uko nazo alikwambia?
Sasa zinamwambia ni usanii.
Akasema ni sawa.
Inaleta do.
Eh.
Akienda kujamu namwekea kitu.
Akija mtu
That's fun.
Ai, ananyamaza.
anakulia. Okay, kumekuwa na hiyo kama ulivyosema wewe mwenyewe umesema kwamba kulikuwa na hiyo notion kwamba muziki wa Gengetone unakuwaga vulgar. Wewe uliingia pia kupitia kwenye hiyo Gengetone. Reaction yake kwamba unafanya muziki huo ilikuwa gani? Na kwamba anajua kwamba unaimba vitu vya aina hii ya baba yako.
Reaction ya? Mimi ananiambianga asikiangi hizo ngoma, anasikianga tu tuseme akiwa kazi. Watu sasa ye mind.
Yeye ako tu.
Hajai kuambia usiimbe hivi? Ah.
Ashaniambia tu, "Unaweza jaribu gospel."
For real.
Nikamwambia naweza penda, lakini kama unataka tu tulale njaa.
Ngoja. You mean gospel utalala?
Njaa.
Kiaje, hebu tell me your argument. Kwa nini unafikiri ungekuwa unafanya gospel?
Juu as in, watu wengi Kenya wame backslide, unaona? Sasa unaona kawa wanatoroka hiyo pande. Ningependa sana lakini sasa ona Willy Paul alitoroka, Bahati ametoroka huko. Sasa kumaanisha kuna kitu.
Ah. Kwa hivyo wewe mwenyewe imani yako ikoje?
I mean, na God tuko close.
Do you go to church?
Personally. Not that much, lakini naombanga.
What's your prayer like?
Asubuhi na usiku always.
Unamwita Sajamu, unamwita
Na before sijui mbona nikiomba naombanga tu ya kizungu. Kuna vile sijui mbona. Alafu kila saa before a show. Hivyo.
You have to pray. Ningependa kujua in your life, nipatie mfano wa kitu chochote ambacho unaweza sema kwamba kama si Mungu isingekuwa. Mahali ambapo unaona Mungu ashaijionyesha kwenye life yako.
Last year after Kasikia Vibaya, juu kuna vile mziki ilikuwa inaenda ikishuka after hiyo time na struggle kuanza ka Fathermoh. Yani Wagithomo happened, sijui ilitoka wapi ni si Wagithomo, Kasikia Vibaya happened, sijui ilitoka wapi nini, but sure maisha ikachange kabisa.
Mazee. Bro, una story, yani wewe una documentary.
Tamu ni movie.
Watu wengi wangependa kujua vile uliend up kwa Mbuzi Gang, kwa nini kundi liliitwa Mbuzi Gang na baadaye ukaamua kujitoa kwa Fathermoh.
Mbuzi Gang, vile nilikuwa nakwambia, vile nitafuta Joefes, walikuwa group already.
Wakijiita Mbuzi Gang.
Sa ilikuwa tu nifanye ngoma moja ama mbili nao, but wako na kuna chemistry as in mi kwa chorus au kwa verses. Wakaniambia niingie. Sasa mi sijui walitoa wapi jina Mbuzi Gang. Na sijaiwauliza.
Ah, okay. Aha.
Alafu sasa last year but one, kuna vile tulikuwa tunatoa ngoma, tuseme kulikuwa na period refu, tuseme tukitoa ngoma January tena tukakuja kutoa December. Nikaona wacha nianze channel 2 yangu, but si ati nilikuwa natoka Mbuzi Gang. Juu unajua kitu kama ile ngoma tulifanya na Shekina Karen, No Time Is ndo nafika home, ile Dai Dai, si ngoma ati ningeimba na group. Juu sasa ati naambia Joefes wote mizidi.
Yani. Njoni.
So unaona hizo ni vitu, hizo ni ngoma tuseme personal, unaona. Hivyo ndo Fathermoh ikaanza.
Aha. So Mbuzi Gang bado iko?
Mbuzi Gang iko.
It's still there.
Yeah.
Mnakutana sometime mnafanya kazi.
Hata jana.
Oh, mmerekod kuna kazi na kam?
Mob.
Oh, amazing. How is it like kufanya kazi kwenye group na kuwa solo?
Group was a little bit easier juu unajua nikiimba chorus sina stress ya verses au wako hapo, unanipata. Lakini ukiwa solo wewe ndo unafikiria, as in, wewe ndo akili yote. Sana naweza sema, lakini tunang'ang'ana tu.
Okay.
Yeah.
What would you say? Sasa hivi uko signed ama wewe ni msanii bado unajitegemea kila kitu, wewe ndio manager wako, wewe ndio kila kitu?
I'm still signed under Black Market Records.
Uko under Black Market Records.
Yeah.
How is it kuwa signed? Mikataba hiyo?
As in it's easy juu tuseme kwanza wakati hawaingilii shows, hawaingilii endorsements, hawaingilii nini. Hawa wanaingilia tu online, tuseme YouTube nini, alafu wanashoot video quality, video zao ni noma, audio zao ni noma, alafu unaona sina stress ya ati sijui nalipia hizo.
Ah.
Saa wamenisaidia, wamekuwa wameplay role big sana.
Helpful kwako. Ah. Would you advise msanii ambaye anaanza kuwa signed?
Kama unajiweza, kama unaweza shoot video na unaweza lipia audio poa, asikuwe signed. Lakini kaa tuseme kuna vile uko na talent lakini unang'ang'ana, hauna option.
Yeah.
Why not?
Sahisi bado wewe unajiweza ama mkataba bado umekushikilia?
Bado sija nangoja miaka ziishe.
Oh, ni miaka mingapi?
Tunafaa kumaliza hii mwaka.
Oh, this year.
Yeah.
So baada ya hapo hautaki kusign kurenew?
Tutajua.
Lakini ukiangalia ukipima.
Tunaweza change terms, tutajua tu. Tutajua vile kutaenda. Lakini wacha tugange ajayo.
Tugange ajayo. Umefanya kazi na wasanii wengi sana, but kuna msanii mmoja ambaye uko na chemistry naye, yani mkifanya kazi pamoja inaenda.
Yeah. Yeah.
Namzungumzia Ssaru. What do you think inapelekea wewe na Ssaru kuwa na that very good chemistry?
Naweza sema zin hata Mi na Saru tusipokuwa studio, as in tunakuanga tuna, as in si ni mabeshte nini nini. So unaona tunaelewana. As in vitu naimba ni vitu tukiwa pamoja ina, as in vitu tumezoea. Alafu unajua kuna ile ukiingia na mtu na msanii studio ako huko amejam, huko huko umejam amuongei. Sasa unaona tena vibe inakuanga hivyo saa zingine. Tuseme nimeita msanii fulani tupige collabo, vibe hata amuongee, hata amjuani vizuri. Unaona chemistry inakuja kwa
So wewe na Saru mko na
hata unajua mimi na Saru tunaweza ingia pale, mimi Saru request tupige story like 2 hours before hata tuanze kazi. Tunapiga tu story alafu kaka sikie vibaya, story ilitoka tu hapo. Tunapiga story nini nini, akaanza kuniambia kuna pesa kunishinda, nikamwambia mimi kuna pesa kushinda hivyo tu.
Oh, ilianza hivyo?
Tulikuwa tuna argue kuhusu do. Hivyo ngoma ikaanza.
So ilikuwa kwanza ni story tu.
Si ati ni idea tulikuwa nayo ati tumetoka home zi.
Alafu Dr. Ezekiel Mutua alikuja akaikashifu sana hii ngoma. Na alikuwa na sababu zake za kuikashifu. Unazungumziaje kauli ya Dr. Ezekiel Mutua yeye kukashifu ngoma?
Yes, lazima unajua lazima intervene, tunaelewa, but si tunaimba vitu zina happen. Tuseme hizo ni vitu zina happen. Na unajua pia hao watu wanasema wanasikiza hizo ngoma, sijui ati tuna advice vibaya, ndio bado wanasikia ngoma za majuni ni nini. Unaona? Sasa si tukiacha kuimba hizi zetu, wao wataanza kusupport za majuu.
Oh.
Sasa heri tu tukuweza tutafanya.
Okay. Hakuna vile mnaweza mkaimba zetu wenyewe, lakini za kunyoosha labda za kuhamasisha.
Sasa nitaimba nini? Nitapea watu advice, enda usome.
Una vibe vile vile mtaa kuko. That's what you're saying.
Unajua kwanza kitu iliua gengeton ni nini? Watu walikuwa na try kuchange. Unaona hiyo kutry kuchange ilifanya watu as in muziki ya gengeton ikashuka. Yeah.
Okay.
So lakini si ati tunaimba uchafu, but tunaimba vitu watu wataki kuambiwa. Hizo zenye vile babako anaweza kuadvise ati anaweza kuadvise on vitu kama sex nini, sisi tunakuadvise by force. Vitu utaambiwa home.
Aha. Una advisor ama una
Sina kuonyesha vitu zina happen huku nje, sawa wewe ujue through story uavoid sasa.
Okay. That's your opinion.
Yeah.
Hii ngoma imekuwa mostly hata Dr. Ezekiel alikuwa akizungumza amtaja Saru. Jina lako alikuwa linaapia sana especially kwenye kinywa chake. Why do you think is that? Is it kwamba ngoma muasisi wa ngoma ni Saru, ama what do you have to say about the fact that ngoma yenyewe inaonekana kama mbo Saru ndo kaibeba sana?
I guess she killed it.
She killed it.
Aliua. Aliua. Hiyo nampea.
Aha.
Aliua.
Kuna watu chemistry yenu ni moja amazing ya kibrother na sister, na hata kuna baadhi ya watu washawahi hisi kwamba labda mna uhusiano wewe na Saru. What do you have to say about that?
Kai. As in nimeongelea kila time. Na bana niko na mtoto bana.
You're a father.
Yeah. Sasa na si wa Saru.
Saru ni sister.
Na mtoto si wa Saru, as in sijui bana.
So huyu mpenzi wako ni nani?
Wacha akae tu mtaani tu. As in paso hiyo ni pande ya hiyo jina yangu ya ukweli. Hiyo wacha akae tu pali yako.
Mtoto ni mmoja.
Ni moja.
I say, umebarikiwa sana. Sasa hivi tukizungumza kuhusiana na kujengana, collaborations always zinatujenga na pia inahamasisha ile jamii tunafaa kuja pamoja. Umeshafanya collab na wasanii kadhaa. Nje ya hawa wasanii, ni msanii gani mwingine ambaye ungependa kujengana naye muweze kujengana kupitia kwenye collab? Ushaifikiria ukasema I really need to work with this star?
Bien na Nyashinski.
Why them? Kwa nini wao?
Yani, as in, hao ni hao tu. Yani Bien ni creative hadi sijui unaonanga vile watu waniulizanga unaandikangaje. Sijui Bien anafikirianga nini akiandika. As in naweza tamani hata kama ngoma itoke, as in tuko kwa environment tunaona vile ana write, anadu nini akiwrite. Nyashinski pia.
Aha.
Oh, ni mnoma.
Ushaipatana nao?
Nimepatana na Bien mara mob. Nyashinski ndio bado.
Ushaijaribu kumreach out kwa njia yote? Na Bien unapopatana naye?
Asiubonga tu.
Haujaimwambia bwana naomba tufanye kazi?
As in mimi najuanga kuna time tu itafika tutawaka.
Aha. Umefanya collaborations kibao, umefanya hits nyingi. Sasa hivi kuna wave ambayo ime take over, inafanya vizuri sana Kenya, kila kona unapopita, Arbantone.
Yeah.
Sijakusikia kwenye vibe ya Arbantone. Kuna ngoma ambayo imetoka, zimetoka kadhaa, wasanii kadhaa wameua.
Inakuwaje kwamba sija kusikia kwenye vibe ya Arbantone?
Mi si msanii wa kudandia.
What do you mean?
As in, imekuja wacha wafanye mambo yao. Mi ni gengetone artist. Sasa ati Arbantone imekuja, sasa ati nakimbia huko. Niko na projects kadhaa. Sasa kumaanisha nikianza kuimba tena Arbantone hizi zimelala. Hizi projects nimeduna najua ni noma. So mi nita continue kudo me. Yeah.
Kwa hivyo haufeel kwamba hii ndio vibe unafaa uende nayo kwa sababu kila mtu anaenda nayo sasa?
Vibe ni kali, vibe ni noma. Mi kwanza nasikizanga Arbantone sana. As in vibe ni catchy nini. But hapana. Bado as in si kitu yangu.
Okay, reasons why sio kitu yako. Apart from kwamba hutaki kudandia.
Juu mi si mtu wa kusample beats. Niko na request, tunaingianga studio na make beats kali tunadu. Si Arbantone is more of sampling. Si hata sampling, copying and copy, copy paste, copy and paste. As in anachukua beat ya kitambo alafu wana make it urban. Yeah.
Wewe hauoni kwamba hiyo labda inafufua ngoma ambazo zilihit sasa hivi zinapewa uhai mpya na pia kutrend na Gen Z ili waweze kuzi appreciate ngoma ambazo zilihit kitambo?
Mi nataka nitoe ngoma zenye watafufua pia huko mbele.
Amazing. That's very Okay, so do you feel there is life kwa Arbantone, ina uhai mrefu kwa mtazamo wako binafsi?
You never know, you never know. As in gengetone hatukujua na kuna vile li nini. Inaweza song, inaweza piga 5 years, 10 years, you never know.
Okay.
Thank you.
Ushaichenjiwa? Kuna wasanii washai kuchenjia ni siku hizi hata bonge na hivyo kwa kubonga?
As in kuna wasanii before ni kwe pale niko nilikuwa naona. As in wako na hiyo we ni, as in wanakujua lakini bado hujafika level yao, lakini sasa hivi hao ndo wananitafuta.
Oh.
But mi nani si nitakubali tu.
Oh. Kuna ushaidharauliwa labda mtu akwambia
Wengi.
Oh.
Wow, a lot, a lot.
wakukatalia pa collab.
Na tumeimba na wengi pia sahi.
Waliwahi kukatalia collab na baadaye
Back in the day.
Hadi kuna wasanii walikuwa kuna msanii alinichargingi 100,000 after Shamra Shamra. Akaniambia 100,000.
Before fanya collab naye.
Na niko kwa ngoma yake moja.
ngoja ulimlipa 100,000. Lakini saa hizi
Akuja kutafuta baadaye.
Sasa alinitafuta tu baadaye.
simtaje tu nani.
What?
Sasa sisi ni marafiki.
Documentary.
Ulimwambia hiyo? Ulimwambia kwamba wewe unajua aliyejua.
Nilimwambia. Akaniambia, as in nikapita tu.
So wewe
Ka jokes, ka joke nikamwambia, hivi ndio ili happen nini nini. Akaniambia, si unaelewa? Nikamwambia naelewa.
kwa hiyo uko na hati ya kuforgive.
Si kuforgive, tuko kazi sasa. Pia mi kuna watu ukiona ngoma poa na as in kuna amount tu nitakwambia nini nini na maybe utakuja uomoke unikumbushe. Sasa naelewa ni biz.
Ni biashara. Kwa hivyo wewe pia unalipisha collab sasa hivi.
Sahi for now no. Sahi sipigi makolabo juu nataka concentrate na Fathermoh.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. It was nice having you kwenye Mseto.
Nashukuru.
Documentary.
Aha, mafans, one parting shot na lolote ambalo nataka kuambia labda social media wanakupataje?
Instagram Fathermoh, alafu Facebook kuna mtu anaitwa Fathermoh na kuna like 66K followers, so si mimi. Yeah, hivyo tu.
So Instagram page yako ni Fathermoh
Fathermoh, Fathermoh TV, yeah.
TV. Hiyo ndio yako.
Yeah.
Facebook upo?
Siko.
TikTok?
Fathermoh official.
Okay.
Yeah.
Haya basi mfuateni.